Ndugu zangu, hilo tamko la Ayubu ni fundisho kwetu na ni fundisho kwa wote wanaoungama kuwa wanamwamini Mungu. Sisi katika mahangaiko yetu, tunapokabiliwa na shida, mara nyingine tunasambaratika. Wako ambao wakipata majaribu kidogo watatembea mguu na njia, wakienda kutafuta wa kuwafanyia muujiza, wakienda kutafuta jibu, wakienda kutafuta uponyaji. Ndugu zangu, Mungu ndiye mponyaji na si mwingine. Na wale wote wanaojibarizi kama waponyaji, waogopeni sana, waogopeni sana. Hao watawapeleka mrama. Heri unapokutana na magumu, badala ya kwenda kwa mganga huyu, unaenda anakuchanja, unaenda kwa mganga mwingine anakufanyia hili au lile, unapiga jaramba kwa wote wanaojitangaza kuwa waganga, waganga wa Zanzibari, waganga wa Tanga, waganga wa Sumbawanga, waganga wa wapi na wapi. Yote ni mahangaiko matupu, mahangaiko matupu. Na hatimaye kwa baada ya kupitia waganga wote na ukagundua kwamba hawakukupa jibu, basi unaenda kwa padre unasema, "Padre, hebu niambie wewe." Na padre akikusikiliza vizuri, atakushauri, atakuongoza, atakusaidia utubu, atakushauri muamini Mungu na ujiaminishe kwake na ujiachilie kwake na kumwomba Mungu akujalie kufahamu ni yapi mapenzi yake kuhusu maisha yako, ni yapi mapenzi ya Mungu kuhusu yale yanayokusibu. Basi tuombe kwamba na sisi tujaliwe huo mtazamo sahihi, huo msimamo sahihi. Na leo tunalitafakari neno hili la Mungu tukiwa tunamsindikiza mpendwa wetu marehemu Padre Luciano Scaccia. Mmesikia wasifu wake, mmesikia yale ambayo yalikuwa ni vipaumbele vyake, misimamo yake na mwelekeo wake. Leo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Padre Luciano, kwa maisha ambayo Mungu amemjalia takriban miaka 80 almost. Lakini sio tu umri mrefu, amejaliwa pia imani, imani katika Kristo, imani ya Kikatoliki, na sio imani babaishi, imani thabiti. Lakini pia akajaliwa wito, wito wa utawa na wito wa upadre, na juu ya hayo akajaliwa kufanya utume. Mmesikia kwamba amefanya utume maeneo mbalimbali, na hayakuwa maeneo rahisi. Naamini Padre Scaccia alipofanya utume Ubungo Msewe, hapakuwa kama Ubungo Msewe ya leo. Ilikuwa Ubungo Msewe ya jua kali.
Alipofanya utume Kigamboni, pia haikufanana na Kigamboni ya leo. Ilikuwa pia Kigamboni ya jua kali. Na alipofanya utume Kimbiji, hiyo usiseme tena, ilikuwa moto wa kuotea mbali. Lakini amedumu pale Kimbiji, ameipigania Kimbiji, ameinjilisha, ameenda vigangoni, amejituma bila kujibakiza. Na huko kujituma bila kujibakiza kuna akisi ujumbe wa somo letu la Injili. Katika somo la Injili, Bwana Yesu amewafundisha wafuasi wake, na leo anatufundisha sisi, viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Kwa Wayahudi, kuwa na kiuno kilichofungwa ni kuwa mtu uliyejiweka tayari uchakarike. Kwa hiyo unaweka kanzu yako vizuri, unaifunga vizuri, uwe na mwondoko unaotosha, uwe na mwondoko stahiki, usio unaenda unajikanyaga kanyaga, usio unaenda unajiangusha angusha, bali uende mwendo wa uhakika, mwendo thabiti, mwendo sahihi. Na Luciano hilo amelifanya. Sikia habari za kanda mbili zake. Wengi huwa tunabeza kanda mbili, lakini tumesikia pia tafsiri ya kanda mbili zake. Ni kielelezo cha kubandukana, cha kutotafuta makuu, cha kutong'ang'ania kitu. Ni kielelezo cha kujishusha. Na Luciano amejishusha, amejikabidhi kwa Kristu na amekubali kuwa mdogo na mtumishi. Namshukuru Mungu kwa mfano ambao ametuachia. Namshukuru Mungu kwa utume alioufanya. Namshukuru Mungu kwa yale ambayo ameyashughulikia na kuyafanikisha. Lakini Luciano alikuwa ni mwanadamu. Alikuwa ni mtu ambaye hata yeye atakuwa ameguswa na dhambi. Na kwa hiyo tumekusanyika hapa leo kwa wingi, pamoja na kumshukuru Mungu, tumuombee. Tumuombee huruma ya Mungu. Tumuombee Mungu ambaye anajua kusamehe yote. Amhurumie yale yaliyopungua katika ufuasi, katika majitoleo, katika utume wake, na kwa huruma yake amjalie pumziko la milele pamoja na wateule wake. Ndugu zangu, tunapoadhimisha tukio la msiba kama hili, kanisa linatualika tukimwombea mwenzetu, tujiombee pia wenyewe. Tujiombee wenyewe kwa sababu hatujui siku wala saa. Hata kama ukijisikia uko mkakamavu, una nguvu, Una afya lakini hujui siku wala saa. Hata Luciano tunaweza kusema ya ushemasi kule Kibaha. Na mimi nilipotoka Kibaha nikapitia Matosa, nimekuta nguo ambazo walikuwa wameandaa kwa ajili ya kwenda kushiriki misa kule Kibaha zilikuwa pale sitting room. Nikauliza, jamani, mnataka kwenda kuadhimisha misa sasa? Wakaniambia hapana, hizi tuliandaa jana kwa ajili ya kwenda Kibaha. Lakini basi Mungu akawa na mipango tofauti. Mipango ya Mungu ikawa tena sio Kibaha, ni kwenda majuu. Sasa tunapomsindikiza na sisi tujiweke sawa. Kwa hiyo tuthubutu kuombeana, kila mmoja ajiombee, lakini wote tuombeane, ili yeyote ambaye atafuata walau Mungu amjalie neema ya kujiandaa, neema ya kwenda akiwa na amani na neema yake. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.